Sujudu Bwana tukufu, oh, wastahili Mfalme na kuabudu kwako na sujudu Bwana tukufu, oh, wastahili Bwana Mfalme, Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili. Sema wewe Bwana,
Bwana Mfalme,
wewe Bwana,
Bwana Mfalme, hey, hey, hey,
Bwana, wewe Bwana,
Bwana Mfalme,
wewe Bwana,
Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili.
Wewe Bwana,
Bwana Mfalme,
Bwana milele,
Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili.
Kwa maneno yako mwambie ni wewe Bwana, jemedari letu ni wewe, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Sema wewe Bwana,
Bwana Mfalme,
wewe Bwana,
Bwana Mfalme, hey, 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 Bwana wastahili.
Uweponi mwako kuna amani. Mimi napenda nikae nawe Bwana Yesu, uweponi mwako kuna amani.
Uweponi mwako
Uweponi mwako kuna amani.
kuna amani. Mimi napenda, mwambie Yesu napenda nikae,
Napenda nikae nawe Bwana.
nikae. Tamka kwa ushindi, uweponi,
Uweponi mwako kuna amani.
uweponi kuna amani. Hey, mimi napenda,
Napenda nikae nawe
napenda, nikae, nikae, nikae.
Bwana.
Sema uweponi,
Uweponi mwako kuna
kuna amani.
amani.
Mimi napenda,
Napenda nikae nawe Bwana.
uweponi,
Uweponi
kuna
kuna amani.
sema napenda.
Napenda nikae
Bwana, Bwana, hallelujah,
Yes. Hallelujah. Uweponi mwako tunapata baraka, uweponi mwako tunapokea uponyaji, uweponi mwako Mungu wetu tunapokea ulinzi na yote yaliyo mema.
hallelujah.
Asubuhi ya leo tena Bwana tunakushukuru. Asante kwa ajili ya baraka katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya usiku uliopita. Tulipolala malaika zako walikesha kwa ajili yetu. Na asubuhi hii na mapema tumepata neema ya kuingia tena chini ya dari ya nyumba hii ili kuliitia jina lako lenye nguvu na uweza, kukaa katika uwepo wako Mungu wetu na Baba yetu. Kuna baraka kubwa, kuna amani, kuna furaha, kuna ulinzi na yote yaliyo mema. Asubuhi hii tena tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukiomba neema na rehema juu ya maisha yetu. Achilia msamaha katika maisha yetu, uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, achilia uweza na mamlaka Mungu wetu. Asubuhi tena tuko tayari, sema nasi, sema na watoto wako Mungu, sema na maisha yetu, akili na fahamu zetu, fungua mioyo yetu, fahamu zetu, masikio yetu ya ndani, tusikie neno lako, tupokee neno lako la uzima na tulitendee kazi katika maisha haya. Tujaze na nguvu za ushuhuda kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Uwezo wako ni ule ule, uponyaji wako ni ule ule, nguvu zako ni zile zile. Katika jina la Yesu tunakabidhi ibada hii katika uweza na mamlaka yako. Tumie mtumishi wako uliyemwandaa kwa ajili ya neno la asubuhi ya leo, ili Bwana tukapone, ili Bwana tukahuishwe, ili Bwana tukaimarishwe katika maisha yetu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ni mwema na rehema zako ni za milele. Bariki yote na yote yawe mema kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba na kushukuru, na sisi wote kanisa tuseme amen. Amen.
Sioshwi dhambi zangu bila
Yes.
Bila damu yake Yesu,
wema wala amani, bila
bila damu yake Yesu,
sipati patanishwa bila
bila damu yake Yesu,
Say hakuna
hakuna kabisa
dawa ya makosa
ya makosa
ya kututakasa, ya kututakasa
bila damu yake Yesu,
hakuna, hakuna
kabisa
dawa
ya makosa bila damu yake Yesu,
hakuna,
hakuna kabisa
dawa
ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu,
hakuna,
hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu.
Hakuna kabisa hiyo dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu. Hallelujah.
Makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Ndio maana watu wote tunaoshiriki Morning Glory hapa, Mungu ametusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukisikia praise namna hii, hivi msongo utakaa kweli? Yaani unajua wakati mwingine unasahau kama unadaiwa. Unasahau kabisa kwamba jioni kuna mrejesho wa vikoba. Yaani ukiwa hapo unasikia amani. Praise, mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunafundisha masomo haya, hatutaki kuwapoteza, kwa sababu kuwapata watu kama nyie tutapata wapi? Nyie ni unique. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Nisikie makofi na vigeregere kwa Mungu wetu anayetupenda. Mniruhusu nimshike mkono rafiki yangu, sijamuona muda mrefu. Njoo nisalimie Bwana. Si mnaniruhusu? Ubarikiwe sana. Amina. Mungu akubariki sana. Unajua niliwaambia saizi nimewakalili sehemu mnayokaa. Kwa najua fulani yupo, fulani hayupo. Hata tukikaa kule nyuma bado nawafahamu. Amen. Ndio, najua tu kabisa yule anakaa pale, yule pale. Wengine siwafahamu majina, lakini sura zenu tayari nimezisevu moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo mzee wangu wa kanisa aliniambia usiwe na haraka nalo. Akaniambia uende pole pole. Na mzee akishasema unatakiwa kusikia ushauri. Na nimekuwa nikipigiwa simu nyingi na watu. Kila anayenipigia ananiambia ili somo liliandaliwa kwa ajili yangu. Hasa namwambia wewe ulipopiga si uliona simu bize? Nikamwambia na huyo aliyekuwa naongea naye, na yeye anasema somo la hili lilikuwa la kwake na wengine la kwao. Na hata nikikuforwardia message za watu wengi, kila mmoja anasema mchungaji, huo ulikuwa unabii wa maisha yangu. Yaani anasema hili somo limenisaidia sana. Sasa wewe niambie, watu wako China, wako Canada, wako Marekani, wako Uingereza, wako South Africa, lakini kila mmoja anaona hili somo ni la kwake. Hivi tunavyoongea wameshajiconnect tayari, wanasikiliza ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hii imenitia moyo, inanitia moyo kuendelea kulifundisha, kwa sababu katika vitu ambavyo sasa hivi vinamaliza watu wengi na kuwaondoa duniani, msongo wa mawazo umechukua sehemu kubwa. Na ndio maana ninapenda kurudia rudia huu mstari wetu wa moyo, mstari ambao umebeba ujumbe wetu ambao leo tunahitimisha ngwe hii. Unaposoma ule waraka wa tatu wa Yohana ambao ndio mstari wa moyo, nataka usiusahau huu mstari wanaosema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Hasa leo nilikwambia nataka nizungumze habari ya afya. Hebu wote tuseme afya. Na kama kuna jambo muhimu sana katika maisha yetu tunayoishi duniani, ni kitu kinachoitwa afya. Kwa lugha nyingine, utimamu wa mwili. Hasa utimamu wa mwili unategemea vitu vingi. Yaani ukisikia watu wanasema huyu mtu ana afya, huyu mtu ni mzima, huyu mtu yuko vizuri, yaani mpaka uonekane uko vizuri, kuna vitu vingi vinavyohusika. Hivi ukisema hili gari ni zima, unamaanisha nini? Maana yake kila kitu kinaoperate sawasawa na mtengeneza gari alivyotaka. Maana yake tairi zina upepo, maana yake mafuta yanakaa sawa, oili ziko sawa, injini iko sawa, yani vitu vingi mpaka unasema hili gari ni zima. Maana yake kuna vitu vingi sana ambavyo vinatakiwa viwepo na viwe sawa kwenye gari, viko sawa. Amen. Kwa hiyo tunaposema huyu mtu ana afya, huyu mtu ni mzima, maana yake kuna vitu vingi vinavyohusika. Lakini control, anaye control kila kitu kwenye mwili, lazima akili yako ikae sawa. Na shetani kama nilivyosema, anachokifanya ni kuhakikisha amevuruga akili yako. Akishavuruga akili yako, ili kupitia kuvuruga akili yako avuruge na sistimu nyingine ya kwenye mwili. Yaani Mungu alivyotuumba, alituumba kwa ajabu sana. Ndio maana anaitwa fumbwa.
Umewahi kujitafakari siku moja, yani Mungu alivyokuumba vikorokoro vingi, lakini vyote vina ushirikiano. Yani vyote vinapeana taarifa. Unajigonga kwenye kidole cha mguu, moyo unauma, yani mpaka sura inajikunja, yani kila kitu kinapata taarifa kwamba unaungua kidole cha mkononi, kila kitu kinasikia kwamba kitu fulani kwenye mwili hakijakaa sawa. Yani Mungu, system iliyo kwenye mwili ina, yani huwezi kufanya kitu fulani kupitia viungo vya mwili alafu viungo vingine visipate taarifa. Ndio maana unakuta wakati mwingine mtu anacheza mpira alafu kichwa kinahusika, kinachocheza ni mguu lakini kichwa kinahusika, anapiga mpira unaenda tofauti. Unakuta mikono imepata taarifa kwamba mpira haujaenda ulikotakiwa, macho yamepata taarifa, kila kitu. Unakuta mikono imeenda kichwani. Aya. Hasa unajiuliza kilichopiga ni mguu, alafu kichwa nacho kimesikitika, mikono imesikitika, yani kila kitu kimesikitika kwa sababu vina ushirikiano mkubwa. Sistimu ya mwili inashirikiana, na ndio maana tunapofundisha kuepuka msongo wa mawazo tunamaanisha unapoondoa msongo wa mawazo unaifanya sistimu ya mwili ifanye kazi sawasawa na Mungu alivyoiweka. Unanielewa? Na ndio maana nilikuwa nazungumza na dokta mmoja, nikamwambia nataka nifundishe somo hili. Niliwauliza baadhi ya madaktari, kwa sababu vitu vingine ni professional, hutakiwi kugusa professional za watu bila kuwauliza wenye nazo, maana tunategemeana katika ulimwengu huu. Huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, huyu anajua hiki, ili dunia ikalike. Haleluya! Sasa baadhi ya madokta waliniambia, mchungaji, hilo somo unalokwenda nalo hebu lifundishe kwa nguvu sana. Akasema kwa sababu madokta wengi wameniambia, kwa sababu chanzo cha kufeli vitu vingi katika mwili vinatokana na msongo wa mawazo. Wanasema mwili uliwekwa kurelax. Mwili haukuwekwa upate tabu, upate mateso. Ndio maana mwili hautaki baridi kali, hautaki joto kali, hautaki makelele sana, hautaki utulivu sana. Yaani unataka urelax. Mwili hautaki purukushani nyingi nyingi. Mwili unataka utulivu wa moyo uwepo. Sasa kaniambia dokta mmoja, kaniambia magonjwa mengi tunayoshughulika nayo ni yale yanayosababishwa na msongo wa mawazo. Akaanza kunitajia baadhi ya magonjwa yanayotokana na msongo wa mawazo. Akasema kuna watu wengi mioyo inatanuka. Akasema kuna watu wengi wanaumwa vichwa. Akasema kuna watu wengi wana presha za kupanda na kushuka. Akasema kuna watu wengi wanapelekea mpaka viungo kupooza. Kuna watu wengi wanapelekea vitu mbalimbali kufeli katika mwili. Akasema vyote hivi mchungaji, ni chanzo chake ni msongo wa mawazo. Na ndio maana tunapofundisha, maana yake tunataka kuilinda afya yako, kwa sababu afya yako ni muhimu. Maana bila afya, hivi leo ungeamka leo hapa? Unajua kuna wakati mwingine unatamani kwenda morning glory, afya inakwambia leo hatuendi. Unajaribu kuinuka, nasema hatuendi, rudi kitandani. Leo kuna somo zuri, nasema hatuendi, vinginevyo fuatilia YouTube. Mimi nimegoma afya. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu afya imekuruhusu leo kuamka. Afya imekuruhusu leo ukafungue duka ukauze. Afya imeniruhusu leo nisimame hapa. Ndio maana kama kuna kitu ambacho ni hazina kwenye maisha yako ni afya yako. Kwa sababu hicho ndio msingi wa yote unayoyafanya. Unayafanya kwa sababu afya yako iko sawa sawa. Kwa hiyo kuna afya ya akili, kuna afya ya mwili, kuna afya mbalimbali ambazo zote zikikaa sawa sawa, wewe ndio tunakuita huyu mtu ni mzima. Si umewahi kukutana na kichaa mnene, ana afya ya mwili lakini afya ya akili haipo, tayari ameshaondolewa miongoni mwa watu wazima. Utasikia huyu sio mzima.
Unamuuliza mbona anatembea, mbona anakimbia, mbona anaokota vitu vizito vizito, mbona anasema sio mzima. Kwa maana gani? Afya zote mbili lazima ziwepo, afya ya mwili pia na afya ya nini? Ya akili. Ndio maana kuna watu wamelazwa Mirembe, unasema huyu ni mgonjwa, lakini ukiliangalia mwili lake, ukimwangalia alivyo, unasema hivi pana ugonjwa hapa kweli? Lakini sasa ukimwangalia sasa anavyoongea, anavyosema, vitu anavyovifanya, utajua huyu kweli kichwani ni mgonjwa. Lakini vichaa wengi, dokta mmoja akaniambia, mwingine ambaye anahusika na mambo ya akili, akaniambia vichaa wengi vichaa vyao vilisababishwa na msongo wa mawazo. Wengine aliponyang'anywa vitu vyake, wengine alipofiwa na watu, wengine alipotendewa mambo fulani ambayo hakutarajia, mwisho akaingia kwenye msongo wa mawazo, alafu akili ikavurugika. Akili, wewe, sistimu ya mwanadamu imekaa mahali padogo mno, kuivuruga ni kitu rahisi. Yaani unaweza ukamvuruga mtu akawa kichaa kwa dakika moja, ukamvuruga mtu akawa mwenda wazimu kwa sekunde tu, ukamvuruga tu vitu vikafanyika humo kwenye mwili pakaharibika, huyu mtu akapoteza ufahamu, akapoteza uwezo wa kufikiri, akapoteza uwezo wa kufanya vitu kwa vitu vidogo sana. Kwa hiyo ndio maana ninapoyasema haya, tunatamani uwe na afya yako kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na afya yako kamili, ndio maana nilisema juzi, tutafaidi uwepo wako duniani. Tutafaidi uwepo wako duniani, kwa sababu uwepo wetu pia unategemea uwepo wako pia, kwa sababu uwepo wako pia unategemea uwepo wetu pia, kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzake. Ndio maana tunapofundisha haya sio kwa faida yetu peke yetu, na kwa faida yako pia, na kwa faida yetu pia, maana kila mmoja anamtegemea mwenzake. Wangapi wananielewa? Afya yako ni muhimu mno. Afya yako ni hazina pekee ambayo Mungu amekupa. Hivyo ilinde hiyo afya yako kuliko kitu kingine chochote. Usikubali vitu vivuruge afya yako. Unaporuhusu msongo wa mawazo, unaporuhusu mawazo, maana yake unaufanya moyo wako uwe una overdose. Maana Mungu aliuweka, kuna mapigo ambayo unatakiwa utembee nayo, lakini unapoingiza mawazo, maana yake unaharibu ule mfumo wa yale mapigo na kupampu. Ndio maana unakuta mtu anasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Unamuuliza kwani? Anasema yani kuna watu wamenivuruga mpaka kichwa kinaniuma. Kuna watu wamenivuruga mpaka nasikia tumbo limefanyaje. Kuna watu wamenivuruga mpaka naona mapigo ya moyo yamebadilika. Kwa sababu unauingiza mwili kwenye mfumo mwingine. Ndio maana juzi nilikwambia wakati mwingine vitu vingine achilia. Yaani kwa faida ya afya yako achilia. Yaani fika mahali jali maisha yako kuliko vitu vingine vyote. Kuna watu wengine wanasema mimi sio mtu wa kudhulumiwa, mimi sio mtu wa kunani, mimi nakufa na mtu, nakufa na mtu, mimi bora nife. Usifikiri anasema bora afe kwamba atapigwa na pisto au atauawa. Yaani mawazo ni pisto tosha. Msongo wa mawazo ni bomu la atomiki. Msongo wa mawazo ni bomu. Unaweza ukajilipua kwa msongo wa mawazo na kweli ukafa. Na utakufa kifo ambacho hakuna mshtakiwa. Wanasema tu kuna high pressure, low pressure, kuna shinikizo, sijui vitu gani. Wataandika tu taarifa ambayo inaonyesha marehemu kajiua mwenyewe. Wanasema alikuwa na msongo wa mawazo, baada ya mafao yake kuchelewa kaingia kwenye msongo, mwisho unakufa. Hata wenyewe wanakuja kujenga wengine. Baada ya hiki sijui msongo wa mawazo kamzidia akafa. Kwa hiyo mwisho unajikuta afya yako inazorota kwa sababu ya vitu vya kupita. Kwa hiyo afya yako ni muhimu mno. Ndio maana kuna watu wengine kwa sababu ya msongo wa mawazo tunawafundishaga hata tukiwa kwenye ndoa na Baba Fupe, tunawaambia watu utulivu wa mawazo utafanya Simba na Yanga wakiingia taifa mechi watu wafurahie. Kwa sababu wachezaji wakiwa na msongo wa mawazo mechi itaahirishwa.
Yaani utajikuta mechi ina viporo vingi. Unajiuliza kwa nini mechi zinaahirishwa kila wakati, wakati timu zipo. Lakini wanasema uwanja hujakaa vizuri, sijui hali ya hewa. Mechi zinaahirishwa kila siku. Yaani unashangaa viporo vya Simba ni vingi. Unajiuliza kwa nini viporo vya Simba ni vingi? Alikuwa anacheza na Mazembe. Sasa kumbe Mazembe ni msongo wa mawazo unaoahirisha mechi nyingi, viporo vinakuwa vingi, kesi zimekuwa nyingi, watu wanaanza kusema oh, sijui kana nini, sijui kuna upungufu wa vitu gani, sijui ni vitu gani. Lakini kiukweli wanaume wengi, punguzeni misongo ya mawazo, msiharibu ligi. Ulikubali kujisajili TFF, hebu fanya ligi ifanyike sawa sawa. Watu wamelipa viingilio vyao, wanataka waone mechi. Wanaume, punguzeni msongo wa mawazo. Ima watoto wakalale. Kama umekaa karibu na ambaye unajua huyu hajaoa, mwambie kalale haraka. Msongo wa mawazo unaharibu vitu vingi. Wamama, haleluya. Nasema uongo? Na ukikaa karibu na mume wako usiseme kweli, uchune. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume mnanielewa? Mnakubaliana na mimi kwamba ili wachezaji wa Simba na Yanga wacheze vizuri kiakili, wanapaswa kuwa na utulivu. Ndio maana wachezaji wanakuwa na mwana saikolojia anayewaambia Simba, unaenda Kongo, kajifanye kama mwenyeji wa Kongo. Usiwe na akili ya kusema wewe ni mgeni, utashindwa kucheza. Wanawaambia we, wanawafanya counseling, wakishika kwa ugenini watafungwa nyingi tu. Kwa hiyo wakati mwingine familia nyingi zimefungwa magoli mengi, sio kwa sababu hazina wachezaji. Wachezaji wako sawa, wanalipwa vizuri, wako sawa sawa, lakini kwa nini wanashindwa kucheza? Msongo wa mawazo, kwa sababu kuna vitu lazima kisaikolojia uwe sawa sawa, ndio utacheza, ndio utapiga kona, utapiga vichwa, utakata chenga, utafunga penalty. Lakini vinginevyo ukiwa na msongo wa mawazo, penalty zitaenda juu. Ndio mwisho. Timu hii nilisajili timu gani hii jamani? Wachezaji gani? Namlipa mshahara wote, linakula ugali mpaka basi, namlipa kila kitu, kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kinafanyika. Lakini mbona msongo? Afya yako lazima iwe kamili. Afya yako isipokuwa sawa sawa, mwili wako unaathirika, viungo vinakosa ushirikiano. Mwangalie jirani yako, mwambie usijifanye kama haupo duniani. Maana kuna watu wanajifanya kama mambo haya hayamo kabisa. Yaani kana kwamba na watoto walionao ni malaika Gabrieli alimsaidia. Muujiza wa Yesu ulifanyika mara moja, hao wengine muhusika ni wewe, acha kusingizia. Morning glory ni ya watu wazima. Kama kuna katoto kamewahi, bahati mbaya tu. Msongo wa mawazo, mtu na shida kama limdoli fulani hivi. Unajua msongo wa mawazo unaweza kukupotezea na wateja. Wanafika pale wanauliza kitu fulani kwa sababu akili zimepandana. Unajua vichwa vyetu na vyenyewe vina memory card. Mwangalie jirani yako, mwambie umo kichwani kuna memory card. Ikijaa mafaili itakwambia, itaweka indicator kwamba free space, kwamba tayari. Unajua sisi ambao tunatumia tusimu tudogo tudogo, ukiweka tu mahubiri ya kina Mgogo clip 3 4 5 kamejaa, kanakwambia free.
Space. Unajua sasa na delete. Unajua kuna wakati mimi nakaa natafuta klipu za kudelete, sioni, niwe nazisikiliza mara kwa mara, lakini si space. Kwa unaangalia wewe unasema hii basi nenda klipu yangu. Simu imekataa uwezo wa kubeba, haiwezi. Unafuta huku na unasema ili simu ifanye kazi, ifunction. Kwa sababu gani? Imezidiwa. Kuna watu kama memory card ka kichwa chako ni kadogo mno, kana 1 GB, alafu unataka kuweka vitu vya 6 GB, 8 GB. Yaani wewe memory card yako ifahamu, isome, ina uwezo wa kusave mambo gani? Unajua kila kitu kinatakiwa kubeba uzito wa uwezo ambao kanaweza. Ukienda barabarani, ukienda huko vijijini, kuna barabara wanasema hii magari ya tani 10, magari ya tani 7, magari ya tani hii. Lakini madereva wetu ambao wengi wetu tunajua kuingiza gia na kukanyaga na moto na kuendelea, michoro yote na maandishi yanayowekwa humo barabarani hayakuhusu wewe. Kinachokuhusu ni kunyoosha kwenye barabara. Halafu sehemu inapita inatitia mpaka tairi zinazama, anashuka kwenye gari anapiga picha, anasema unaona serikali yetu inashindwa kujenga barabara, unaona sasa. Yaani unajisemelea kwamba wewe ndio mkiukaji wa sheria. Umetafuta nini na semi kijijini? Umepeleka barabara ambayo inatakiwa ibebe tani 10, wewe umepeleka tani zote hizo. Alafu leo unapiga picha unasema unaona barabara mbovu. Mbovu ni nani? Mbovu ni wewe uliyepeleka kusikohusika. Unajua kichwa chako wakati mwingine ukijue kina barabara ya lami au ya vumbi, kina uwezo wa kubeba tani ngapi. Usikitwishe majukumu mengi. Kuna watu wengine hapa mna miradi mikubwa, lakini kichwa chako kina memory card ndogo. Dedicate madaraka kwa wafanyakazi wengine wakusaidie shughuli zingine. Usifanye mambo yote peke yako, utakufa. Hata hiyo miradi utaiacha. Weka mameneja waaminifu wasimamie, wakuletee tu taarifa, hiki kimeenda hivi. Hasa wewe unataka kufanya yote mwenyewe. Una maduka yako 30, kila mahali ukakague hesabu wewe, ukafanya hivi wewe, mwisho unajikuta hulali, huli, presha, vitu vingi. Utajiua kwa ubaili wako wa kusema nikiajiri nitamlipa, nikifanya hiki nitafanya hiki, nikifanya. Duniani huwezi wewe kufanya mambo yote peke yako. Mungu anapitisha mali, wewe ni wewe, huwezi kufaidi yote peke yako. Una duka kubwa, ajiri wafanyakazi, huko ndio ku free space. Amen. Sio peke yako, duka mkubwa unakaa peke yako, mwisho watu wanakuuliza vitu, wanasema unacho hiki? Oh. Ni kama nilileta lakini anyway, tafuta duka la pili. Hasa unapishana na hela, kwa sababu kichwa chako kina uwezo wa kusave. Wewe kina uwezo wa kusave vitu 1000, hasa wewe umeweka vitu 3000. Alika wengine wakusaidie, acha ubaili. Amen. Dedicate vitu vingine, huko ndio kufree space. Angalia jirani yako, si umekana tajiri huyo? Anataka mpaka gari aoshe mwenyewe, sijui vitu afanye mwenyewe, yani vitu dukani akapange mwenyewe, Dubai aende mwenyewe, akishusha shushe mwenyewe, yeye mbeba kago, yeye ndio kila kitu. Yani unajua kuna watu ni wabaili mpaka unasema hivi huyu ana pepo la kimaskini nini? Unajua watu hawajui pepo la kimaskini halitoki mpaka umemwomba Mungu akusaidie. Unaweza ukamiliki mali nyingi lakini ukaishi kama maskini kabisa. Yaani unaweza ukawa milionea lakini maisha unayoishi ya kimasikini kabisa. Unafanya vitu kama mtu ambaye hana. Wanakushinda na wenye mitaji ya kawaida tu. Wana relax, wanafurahi. Pitisha vitu vingi mikononi mwako, hamaanishi vyote vitakuwa vya kwako. Nilikwambia juzi, hatuwe tajiri kiasi gani, sahani yako ya kula ni hii. Huwezi kusema mimi tajiri namaliza themosi peke yangu, kikombe chako ni kimoja.
Umemaliza vingi viwili. Yaani huwezi kusema mimi ni tajiri nalala vyumba vitano. Haiwezekani, chumba chako cha kulala ni kimoja. Huwezi ukasema mimi ni tajiri navaa suruali tano, tutakupeleka Mirembe. Unapaswa kuvaa suruali moja tu na viatu viwili, mguu wa kushoto na wa kulia. Yaani principle, niliwaambia hapa, principle ya kuishi, wote tunaishi hii moja. Hakuna anayeishi tofauti na wenzake, hayupo. Vinginevyo kaunde dunia ya kwako, ila dunia ya Mungu hii alivyoiset, wote tunaishi kwenye principle moja. What? Hakuna anayeishi tofauti na wenzake. Ndio maana niseme kuna watu wameanza kuwa na wasiwasi. Una wasiwasi ya nini? Na kusaidia ku free space, ili upunguze msongo wa nini? Wa mawazo. Nilikwambia juzi, Mungu anakupa vitu vingi kwa ajili ya watu wengine. Ndio maana nilisema hapa, kuna watu hapa mna majengo mengi, lakini utakufa ukiwa unalala kwenye chumba hiki. Huwezi kusema leo kwa kuwa na vyumba vingi, leo nalala hapa, kesho nalala pale, kesho. Hayo maisha ya panya sio ya kwako. Wewe unapaswa kuwa na chumba kimoja. Sasa tofauti ya aliyepanga chumba kimoja na wewe mwenye magorofa una chumba kimoja. Amen. Una suti 300 lakini utavaa suruali hii na koti hili na shati hili. Hayo mengine ni ya kwako kwenye kabati lako, lakini barabarani tutakukuta na suruali moja. Ndio principle ya Mungu. Huwezi kusema na suti nyingi navaa suruali tano leo, makoti matatu, tutakukamata, tutakupeleka Mirembe. Unakiuka principle ya Mungu. Ndio maana niliwahi kuambia hapa, una minguo mingine iko nyumbani, huwezi hata kuivaa. Free space. Hebu wagawie ndugu zako walio kijijini, wapelekee hayo manguo, kuliko tu kusema hii suti nilishona mwaka, ile mwaka. Yaani huwezi hata kuivaa, una rundo la minguo. Unajua wakati mwingine kuna pepo la kimaskini limekalia watu, yaani vitu vingine huwezi hata kutoa. Hebu niambie mama, una magauni mangapi? Una vitenge vingapi? Kuna watu wana magauni zaidi ya 300 400, wakati mwaka wenyewe tu una siku 365 64. Hata ukisema utavaa kila moja tofauti, kila moja tofauti, kila moja tofauti. Na bahati mbaya mwanadamu Mungu aliyomwekea hatuwe na nguo 300. Ziko nguo ambazo tutakuwa rudia rudia. Yaani unatamani uvae na leo unasema lakini jana waliniona nayo, ngoja nipumzike leo alafu nitavaa tena. Na mbona jana? Kwa sababu Mungu anataka kukuambia kwamba hayo manguo mengine yote ulio huko, yani ni ubai usio na maana. Gawa na kwa wengine, gawa na kwa ndugu zako, gawa wengine. Sehemu limekuwa showroom. Unamuuliza hayo masahani yote umewahi kutumia? Ah, hiyo msiguse, hiyo msiguse. Kwani usipeleke hata ndugu zako wakalie huko? Kwani usi free space? Yaani vitu vingi vinakusumbua kwa sababu unafikiri kila kitu unaweza kukihodhi maisha yako yote. Haiwezekani. Ndio hayo niliyosema siku ile. Kuna watu wengine ndani ana chupa ya chai ilikufa mwaka, yani ina miaka 10 haifanyi kazi, lakini ameliweka kopo lake liko pale. Anasema hii chupa hii inanikumbusha mbali. Hii inanikumbusha mbali. Ana kopo lingine la perfume iliisha mwaka 3 iliyopita. Anasema hii perfume iliyokuwa inakaa humu nzuri kweli, yani inanikumbusha mbali. Yaani ana mikorokoro utafikiri mganga wa kienyeji. Wewe, magonjwa mengine tunayatafuta, unaweka vitu vingine humo ndani havina hata faida. Dawa ulishanunua zimeexpire, huwezi hata kuzitumia. Umeweka tu hii dawa ya vidonda, dawa ya vidonda. Ingawa imeexpire lakini dawa ya vidonda. Vinakaa humo, mwisho inatengeneza sumu. Free space. Na maana yake ukiona mtu anatunza matakataka mengi kwenye nyumba, ni picha halisi kwamba hata kichwa chake kimetunza matakataka mengi. Kwa sababu yale matakataka ili yakae chumbani kwako yanaanzia kwenye kichwa. Ukifagia kichwa utachukia yale matakataka, utachukia yale mazagazaga, utachukia vitu mbalimbali. Fagia kichwa chako, free space.
Amen. Angalia jirani yako mwambie free space.